Amen. Somo letu la leo linasema tabia. Tabia. Somo letu la leo linasema tabia. Nimuuliza Mungu, kwa nini umenipa somo la tabia? Sikuelewa. Nikapewa somo la tabia, nikaenda shule, mwalimu akafundisha tabia. Wiki hiyo hiyo tena naona tabia, nikasema kuna nini kwenye tabia? Nikaumwa kweli kweli, nikajua ni vita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaanza kufundisha, nilikuwa nataka kila mmoja achunguze ni tabia gani ambayo anaijua yeye sio nzuri ambayo yuko nayo, aiandike kwenye kikaratasi. Mwisho tutafanya hilo zoezi la kuombea. Kila mmoja aandike tabia. Nitaelezea hapa, labda mwingine anaweza akawa hajui. Aandike ili tuweze kuombea hizo tabia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa, tunaenda sasa. Tabia ni nini? Tabia ni nini? Tabia ni kitu kinachoonekanika, hakijifichi. Tabia ni kitu ambacho kinaonekanika, hakijifichi, huwa kinajitokeza. Ndiyo tabia ya mtu. Utasema huyu ni tabia yake, huyu ndiyo alivyo, huyu yuko hivi. Ni tabia, kitu ambacho hakijifichi. Hata kikijificha kwa muda fulani, lakini kuna wakati kinajitokeza. Au tunaweza tukasema pia ni matendo ambayo mtu huzaliwa nayo au hujifunza, aidha mazuri au mabaya. Ni matendo ambayo mtu huzaliwa nayo ambayo mwingine anajifunza, aidha ni mazuri au ni mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina mbili za tabia. Tabia ya kwanza ni tabia ya kuzaliwa nayo. Tabia ya pili ni tabia ya kuiga, kujifunza kwa njia nyingine. Twende kwenye tabia ya kuzaliwa nayo. Ukisoma Mwanzo 4 sura ya 7, hiyo utasoma kwa wakati wao, nitaelezea nyingine. Mwanzo 4:7, tabia ya kuzaliwa. Tabia ya kuzaliwa ikoje? Uhalisia wa ukoo fulani, unaweza ukawa na tabia fulani. Inawezekana ukoo fulani umezoeleka kwa kupiga. Ukoo huu unapiga wanawake. Ukoo huu una wivu, ukoo huu una hiki, ukoo huu una hiki. Ni tabia. Tabia pia ya kuzaliwa inamfanya mtu kupoteza haki zake mbele za Mungu. Tabia ya mtu ambayo amezaliwa nayo inamfanya kupoteza haki zake mbele za Mungu. Nitakuja kuielezea. Haimpi mtu kutenda vyema. Nyingine hiyo, haimpi mtu kutenda vyema. Nimeambiwa nina nusu saa tu, kwa najaribu kwenda haraka, najaribu kwenda na muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia ya kujifunza ni ipi? Tukisoma Zaburi ya 106 mstari wa 35 mpaka 40, hiyo pia usiisome mtumishi, nitakwambia ya kusoma. Tabia ya kujifunza, Zaburi ya 106 kuanzia 35 mpaka 40. Ni tabia ambayo sio ya kwako, bali umeiga au umejifunza. Ni tabia ambayo umejifunza kutoka kwa mtu au kwa watu au kwa jamii au kwa nchi fulani. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Tabia ya kujifunza, watu huwa mara nyingi wanapenda kujifunza. Unakuta mtu anakuwa sio mchoyo, lakini mwingine anamwambia usitoe, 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 kuwa mchoyo, kuwa mchoyo, usimpe, usitoe. Ndiyo tabia ya kujifunza. Zipo nyingi, sio hiyo tu, zipo nyingi. Hizo ni tabia Bwana Yesu asifiwe. Tabia hii ni rahisi sana kuponyeka sababu haina mizizi. Tabia ya kujifunza ni rahisi kuponyeka kwa sababu haina mizizi. Tabia yenye mizizi ni ile ulozaliwa nayo, ndo hapo ina kazi. Lakini tabia ya kukopi ni rahisi kuponyeka, kwa maana kama uliiga tabia fulani, ni rahisi ile tabia kuiacha, ni rahisi ile tabia kuondokana nayo, haina mizizi. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Twende tuone kwa nini Musa hakuingia Kanaani. Aha, sawa. Amina. Kwa nini Musa hakuingia Kanaani? Kwa nini Musa hakuingia Kanaani? Mtumishi, naomba unisomee Hesabu 20 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 12. Tuone kwa nini Musa hakuingia Kanaani.
Hesabu sura ya 20 mstari wa 17. Amen. Tafadhali utupe ruhusa tupite katika nchi yako. Hatutapita katika mashamba wala katika mashamba ya mizabibu, wala hatutakunywa maji ya visima. Tutaifuata njia kuu ya mfalme, tusigeuke kwenda upande wa kuume wala upande wa kushoto, hata utakapopita mpaka wako. Edomu akamwambia, hutapita katika nchi yangu, nisije nikakutokea kupigana nawe kwa upanga. Mstari wa 19.
7 mpaka 12, Hesabu 20.
Kwa mradi nimesoma 17. Hesabu sura ya 20 kuanzia mstari wa 7 mpaka 12. Bwana akasema na Musa akanena, toa fimbo ukawakusanye mkutano, wewe na Haruni ndugu yako, ukauambie mwamba mbele ya macho yako utoe maji yake, nawe utatokezea maji katika mwamba, na hiyo utawanywesha maji mkutano na wanyama wao. Mstari wa 9. Musa akaitoa hiyo fimbo kutoka mbele za Bwana kama alivyomwamuru. Musa na Haruni wakawakusanya kusanyiko mbele ya mwamba, akawaambia, sikieni sasa enyi waasi, je, tuwatokezee maji katika mwamba huu? Musa akainua mkono wake akaupiga ule mwamba kwa fimbo yake mara mbili, maji yakatoka mengi, mkutano wakanywa na wanyama wao pia. Bwana akamwambia Musa na Haruni, kwa kuwa hamkuniamini mimi ili kunistahi mbele ya macho ya wana wa Israeli, basi kwa sababu hiyo hamtawaingiza kusanyiko hili katika ile nchi niliyowapa.
Amina.
Amen.
Hello. Hello. Tunaona Musa hakuweza kuingia Kanaani kwa sababu alikuwa anamsulubisha Yesu. Mwamba ndiyo Yesu mwenyewe. Ule mwamba alioambiwa aende akapige mara moja, Yesu alisulubiwa msalabani mara moja. Yeye alikuwa anasulubisha mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Yesu alikufa msalabani mara moja, alisulubiwa mara moja, lakini yeye aliambiwa aende pale akapiga ule mwamba mara moja. Imani yake haikuwepo. Alifanya maamuzi yake yeye mwenyewe, alifanya vile anavyoona yeye mwenyewe, akufanya yale maagizo ambayo Mungu alimwagiza. Bwana Yesu asifiwe. Twende tuone kwa nini Musa hakuingia Kanaani. Wengi tunajua hajaingia Kanaani kwa sababu alipiga pia mwamba mara mbili. Lakini tuone kwa nini Musa alikuingia Kanaani. Ya kwanza, Musa hakutii maagizo ya Mungu, ndiyo maana hakuingia Kanaani. Umeambiwa, umepewa maelekezo na Mungu, fanya kitu fulani, fanya hivi, lakini tunaenda kinyume na vile Mungu alivyotuambia.
Ndiyo hiyo sababu iliyomponza Musa. Huyo ni mtumishi wa Mungu mkubwa. Yamkini wewe unaweza kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa sana au ukawa mchungaji, tabia ikakufanya usivuke. Tabia ikakufanya kiwango chako kisisogee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Ya pili, Musa hakuamini. Angekuwa na imani ya kusema kwamba Mungu ameniambia niende nipige ule mwamba mara moja, angefanya hivyo. Lakini yeye alipiga, alimsulubisha Yesu mara mbili. Hiyo ni dhambi kubwa. Tayari alishasulubishwa mara moja, yeye alilazimu kumpiga mara mbili ule mwamba. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu, hawakumstahili Mungu mbele za wana wa Israeli. Hawakumstahi Mungu mbele za wana wa Israeli. Ya nne, Musa alifanya kwa hasira. Tunaona Musa alikuwa na hasira, ndiyo ilomsababisha kuweza kupiga ule mwamba mara mbili. Ya tano, Musa aliwaita wana wa Israeli waasi. Waasi, wateule wa Mungu kuwaita waasi ni dhambi. Hello? Hello? Ule mwamba ulikuwa ni Kristo mwenyewe kama nilivyosema hapo. Hili ni somo lingine pana ambalo ilibidi tu discuss hadi na mwalimu shule, maana ilikuwa na uzito. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna tabia mbalimbali zinazowafanya watu au mchungaji kutovuka. Siku moja nilikuwa nimelala usiku muda kidogo, mwaka jana nadhani. Wakati nimelala nikamwona TB Joshua amenitokea. Wanaomjua TB Joshua ni mchungaji mkubwa huko Nigeria, lakini ameshafariki. Aliponitokea akaniambia, una tabia moja ambayo unatakiwa kuibadilisha. Ukiibadilisha ndio utakuwa mchungaji mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile tabia alivyoitaja sasa, alitaja kwenye Kizungu, kwenye Kiswahili, iko katikati, ikawa haieleweki. Baadaye kuja kujua ni kitu fulani, ndipo nilipokuja kujifunza na naona ameniombea. Nilipiga mweleka huko, nikajua ni malaika tu Mungu amemtuma. Kwa maana tunaamini mtu alokufa akitokea akiwa mchungaji na mchungaji aliyo hai, Mungu anakuwa ameachilia ujumbe kwa huyo mtu kwa kupitia malaika wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda tena kuona hapa, nimeelezea tabia kama sita kwa nini Musa hakuweza kuingia Kanaani. Twende tuone tabia haikemewi. Tabia haikemewi bali inabadilishwa. Huwezi ukakaa madhabahuni lika baba manda rasi ukaanza kukemea tabia, toka, acha. Tabia huwa ina mwenyewe unaibadilisha. Huwezi ukasema ninaenda kuikemea tabia yangu. Tabia yako inabidi wewe mwenyewe ubadilike. Bila mwenyewe kutaka kubadilika, hapo ni kazi bure. Hatuvuki watumishi wengi, nawaambia kweli, hatuvuki. Tunamuomba Mungu na haya maombi watu wengi hatuombi. Uongo kweli? Maombi ya tabia, uongo kweli? Tunaomba maombi ya kwetu, ya kazi, ya nchi, ya ndoa, ya nini, ya familia, ya watoto, ya siyo nini. Maombi ndio haya yanaomba. Maombi ya tabia huwa hatuombi. Tabia, hata uwe mchungaji wa aina gani, kama una tabia mbovu, huwezi kuwa mchungaji mkubwa. Lazima ujichunguze tabia uliokuwa nayo ili uweze kuvuka. Twende tuone baadhi ya tabia. Kuna tabia gani au baadhi ya tabia zipi zinazomfanya mtu ili asiweze kuvuka? Najua ziko nyingi, lakini mimi nitazielezea chache. Ya kwanza, uaminifu.
Uaminifu. Ukifaulu ile eneo la uaminifu, lazima Mungu akuinue. Ukifaulu eneo la uaminifu, lazima Mungu akuinue. Wachungaji, watu wengi siku hizi wamekuwa sio waaminifu. Uaminifu umekuwa mdogo sana siku hizi, sio kama zamani. Zamani mama zetu, baba zetu, uaminifu ulikuwa mkubwa sana. Siku hizi watu hata wenyewe mnakaa ndani kwenye nyumba hamwaminiani. Hello? Uaminifu ni kitu kikubwa sana kiroho. Ukiwa na tabia hiyo ya uaminifu, umepewa pesa, peleka sehemu fulani, unapeleka. Umepewa kazi ya kanisa ya kufanya kitu fulani, umefanya. Uaminifu. Ukiambiwa ufanye jambo fulani, mafundi changamoto, samanini mafundi. Changamoto. Unamwambia fundi nenda kajenge pale, atakuandikia listi ya vitu na ataenda kufanya. Sio uaminifu. Sio wote wapo waaminifu, lakini wengi wao si wa nguo, si wa ujenzi, si wa chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili, uchoyo. Tukisoma kitabu cha Luka 6:38, uchoyo.
Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 38. Neno la Mungu linasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Amen.
Mungu anakubariki ili wewe ubariki. Mungu anakupa ili utoe. Uchoyo huzuia ongezeko katika maisha yako. Mungu anasema katika hiyo Luka, tumishi irudie waisikie vizuri. Mungu anasema hapo katika hiyo Luka,
Injili ya Luka sura ya 6 mstari wa 38. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa.
hapo hapo, wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Sasa unategemewa kupewaje kama we ni mchoyo? Mungu atakupa vipi kama we sio mtoaji? Mungu atakuongezea vipi ongezeko kama wewe ni vya kwako ni vya kwako? Haleluya, haleluya. Ya tatu, kiburi. Hapa sasa, hapa ndiyo kwenye changamoto. Kiburi. Kiburi ni sehemu ya mapepo, kama mlikuwa mjui. Kiburi ni makao ya mapepo. Lucifer mwenyewe alishushwa kutoka mbinguni mpaka chini kwa sababu ya kiburi. Kiburi kinakufanya usiweze kuvuka. Kiburi ni mlango wa mapepo. Ukiwa na kiburi, umeweka lango, umefungua lango la mapepo ndani yako. Hujui, hello? Ukiwa na kiburi umefungua lango la mapepo kwa ndani yako. Mwenyewe hujui, unatembea kama mchungaji, unatembea kama mtumishi, unatembea kama mtu wa kawaida. Kiburi kimekaa ndani. Kiburi cha uzima wenyewe wanasema. Kuna mtu anaweza anakaa na kiburi kweli kweli, hata umfanyeje, kimekaa, kakaribisha lango la adui kuingia ndani yake. Ukisoma kitabu cha Methali 16:18.
Kitabu cha Methali sura ya 16 mstari wa 18. Kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Amen.
Ukipoteza nafasi kwenye eneo, shirika, sehemu popote pale kwa ajili ya kiburi, ni ngumu kurudishwa.
Labda neema ya Mungu ikubebe, labda neema ya Mungu iwe na wewe, lakini kiburi ukikishikilia, ndiyo umefungua lango la mapepo. Umepoteza haki yako na Mungu kwa sababu ya kiburi. Namba 4, uongo. Yohana 8:44.
Injili ya Yohana sura ya 8 mstari wa 44. Ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tazama, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Amen.
Uongo unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Ukiwa muongo unamhuzunisha Roho Mtakatifu. Mtu muongo Mungu hamwamini. Atakuamini vipi na kati wewe ni muongo? Tabia ya uongo, unakosa kuaminika kwa Mungu. Unamhuzunisha Roho Mtakatifu kwa sababu ya tabia ya uongo. Watu wengi tumekuwa waongo. Watu wengi wana vinywa vya kudanganya vya uongo. Mtu ana master kabisa ya uongo. Anaweza akakupiga story nzuri kabisa ya uongo, lakini ikawa sio kweli.
Amen.
Kumbe uongo humhuzunisha Roho Mtakatifu. Kumbe uongo Mungu akuamini unapoachilia ule mlango wa shetani kuingia kwako, kufanya kazi na wewe, unamruhusu Ibilisi. Maana Ibilisi alikuwa muongo, alidanganya wana wa Mungu, ndipo anguko lilipoanzia. Kwa hiyo wewe unamruhusu shetani awe ndani yako, ndiyo anaingiza ile roho ya uongo ndani yako. Acha kama wewe ni mtumishi, acha kama wewe ni muumini, acha kama wewe ni mtu aina yoyote ile, acha. Uongo utakupeleka kwenye mauti. Haleluya, haleluya. Tukiona ya tano inasema chuki. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:11. Chuki.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 11. Bali yeye amchukiaye ndugu yake yu katika giza, tena anakwenda katika giza, wala hajui aendako, kwa sababu giza imempofusha macho.
Chuki ni giza. Chuki ni mauti. Chuki ni mzigo ambao unakuwa umeubeba ndani yako bila kujua. Ni mauti ambayo umeibeba, ni giza ambalo umelibeba. Chuki ndiyo mwanzo wa mauti. Chuki ndiyo mwanzo wa wivu. Chuki huleta mafarakano kwa sababu ya chuki. Unapokuwa na chuki na mwenzako, unapokuwa na chuki na mtu fulani, huwezi kusonga mbele. Roho ile ambayo iko imebeba nafasi nyingine, imebeba kitu chengine. Chuki hubeba giza. Giza linakuwa ndani ya moyo kwa sababu ya chuki. Namchukia mtu fulani, simpendi mtu fulani, hajakosa, hajakukosea, bali umeweka chuki. Unatengeneza giza linakaa. Ukija kwenye madhabahu unaomba ya kwako, lakini Mungu anasema, mbona nikikutizama moyo wako una chuki? Mbona nikikuangalia una tabia ambayo huwezi kuvuka? Swali hili nimekuwa nikimuuliza Mungu sana, kwa nini wachungaji wengine wavuke, wawe wachungaji wakubwa, wengine bado? Kwa nini wachungaji wengine wawe successful, wengine wawe bado? Kwa nini wachungaji wengine wapewe vyote? Kuna wale ambao sio walikuwa kamili, lakini wale wanaomtumikia Mungu aliye hai. Kwa nini wote mnafanya kazi ya baba mmoja, lakini Lakini wengine wamefanikiwa, wengine wameinuliwa kihuduma, wengine wako juu zaidi. Hilo swali nimekuwa nikitembea nalo nikimuuliza Mungu, kuna kitu gani ambacho tunakosea? Kuna kitu gani ambacho bado hatujajifunza, hatujakijua ili tuweze kunyanyuliwa juu? Kuwa katika huduma kubwa sio mchezo. Watu wengi tunataka Mungu, ongeza kiwango cha huduma, ongeza kiwango cha huduma, ongeza karama, ongeza. Umejichunguza tabia yako? Chunguza tabia ili Mungu ainue. Mungu anainuaje kama mwenyewe wewe tabia ni mbovu? Haleluya, haleluya. Ya sita tunaenda kuona wivu. Wivu, hapo ndipo tunaona ndoa nyingi zinafarakana, wivu. Tunaona makanisa watu wanachukiana, wivu. Huyu huduma yake kubwa, huyu huduma yake ndogo. Kwa nini huyu amependelewa? Wivu. Kwa nini huyu ameinuka? Wivu. Kwa nini huyu amefanya hiki? Wivu. Tabia zetu tumeziwekaje ili tuweze kuvuka, ili tuweze kuwa wachungaji wakubwa? Tunabaki kuona kwenye maono, nimeona maono leo, nimesimama kwenye nani, kwenye jukwaa, watu wengi wanadondoka, watu wengi naponya vipofu, viwete, naponya nini? Utainukaje kama bado we mwenyewe ndani yako kwanza, kama hujaombewa we mwenyewe jitengeneze. Jitengeneze mwenyewe kwanza, ndiyo uombewe. Unapoombewa unakuwa safi kabisa. Unapoombewa unakuwa vizuri kabisa. Halo? Tukitaka kuwa watumishi wazuri wakubwa kama wenzetu, mimi nauliza sana hili swali, watu wanakuwezaje? Wanavukaje? Sio Mungu kama kawapendelea. Ndiyo, kila mtu ana utumishi wake, kila mtu kamwita kivyake, kila mtu Mungu amemweka kivyake. Lakini je, unajua gharama aloitumia kufika pale? Gharama sio kufunga, sio kuomba, sio tu kutoa sadaka, matendo. Matendo yetu yakoje? Matendo yetu yanafanyaje kazi mbele za Mungu? Mungu huwa anaangalia matendo kwanza, ndiyo akuvushe. Aweze akakuvusha ukawa mchungaji mkubwa, alafu tena ukawa na matatizo. Halo? Halo? Tunataka kuvuka. Tunataka kuvuka tabia, tubadilike. Tubadilike. Tumwambie Mungu kuna zile tabia ambazo tumerisishwa na wazazi. Kuna zile tabia ambazo wenyewe tu zimeingia ndani yetu. Kuna tabia ambazo tumeiga, ambazo hata mzazi hana, wewe huna, umeiga. Unakuta mzazi analia, anasema huyu mtoto sijui ameingia kwenye makundi gani, huyu mtoto sijui ameingia kwenye vitu gani, amekuwa na tabia mbaya kabisa siku hizi, amekuwa na tabia ambazo hazisemeki wala hazishikiki. Hello? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya saba, uvivu. Hapo sasa uvivu. Watu wengi wa leo wavivu, wanataka kuamka saa 5. Amke saa 5 amalize, aseme kila kitu, lete, niletee, nenda, acha, rudi, fanya hivi. Uvivu. Mtu unakuta ni mchungaji, unakuta ni mtumishi wa Mungu, mvivu, hafanyi kazi, asiyokula na uvivu. Unakuta binti ni mvivu kabisa, msichana ni mvivu kabisa, mama ni mvivu kabisa, alafu mwingine unakuja kulia ndoa hapa. Utaweza kwenye habari ya ndoa kwenye uvivu? Haleluya, haleluya. Uvivu, wanawake, wanaume, uvivu. Umekaa tu ukisema atanifanyia, ataniletea, atafanyaje? Amka, kuwa jasiri.
Kwanza unapoamka vile ndio nguvu. Unachangamsha mwili lakini umekaa tu. Alafu unaomba, unaomba, unaomba. Sasa Mungu akiangalia anampaje huyu huduma ya kusafiri, ya kwenda nchi za nje, ya kwenda mchaka mchaka. Yaani sio kulala, ni mchaka mchaka. Nenda ukaa nje uone maisha ya nchi za nje wanavyoishi. Uingereza huko wengine tumeishi. Ni mchaka mchaka, watu wanakimbia tu. Siku hizi nimeona Tanzania kidogo kuna maendeleo. Toka amefungua ile treni naona watu wanakimbia sasa. Wanakimbia. Watu wanakimbia, hey, train na train na train. Maisha ya Kenya yako hivyo. Maisha ya Uingereza, Marekani, maisha ya nchi za nje. Mchaka mchaka. Hakuna ukilala tu treni likikupita mpaka usubiri wengine, na dakika kadhaa unatakiwa kuingia kazini, unatakiwa kuingia shule na unaenda mji mwingine, unafanyaje? Uvivu, tabia ni tabia. Tuache uvivu ili uwe mchungaji mkubwa. Tuache uvivu. Uvivu sio kitu kizuri. Ya nane, umbea. Hapo sasa kwenye umbea ndipo penyewe. Watu hatuwezi kuvuka katika huduma zetu. Watu hatuwezi kuvuka sababu ya umbea. Umbea unaleta mafarakano. Umbea unaleta chuki. Umbea ni giza. Umbea unasababisha kushuka hata kiwango chako, kwa maana unapoletewa lile jambo linakuumiza ndani ya moyo, linakutafuna. Inategemea kama wewe ni mwepesi, moyo wako mwepesi, unaumia, unatafunwa, unatafunwa, unashuka kiroho. Haleluya! Tabia ya umbea tuwache, kwa sababu yule unampelekea anaweza kulibeba. Yupo mwingine anaweza kulibeba na yupo mwingine ambaye hawezi kulibeba. Je, unapompelekea unategemea anavukaje? Haleluya, haleluya. Tabia tuache, ili tuwe wachungaji wakubwa, ili tuwe wachungaji. Mimi nilikuwa najiuliza, mbona TB Joshua huyu anafanya nini? Napenda sana kumuona, napenda sana kuangalia vipindi vyake. Hata shule tunaambiwa lazima uangalie, ona search wachungaji, search, angalia vile vitu ambavyo vinaweza kukuvusha wewe, vinaweza kukuinua, kwa sababu tunatofautiana. Nilichokuwa nacho mimi wewe huna, ulichokuwa nacho wewe mimi sina. Usipende kumdharau mtu ukaona yeye hawezi, yeye yuko chini tu. Hiyo ni tabia, ni roho ya chuki. Wote Mungu ameweka sawa. Kila mtu Mungu anamtumia kivyake. Yamkini anaweza kaa juu kuomba, yamkini anaweza kaa juu ya hata kufanya vile, lakini akatoa neno moja tu likakuvusha. Tabia, tujifunze, tuombe Mungu atuvushe kwenye tabia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kama watu wameandika tabia ambazo za asili ambazo ziko ndani yao, walete maombi hapa. Nitamhitaji wana maombi wasogee mbele, mtumishi Felista asogee mbele, Mariana asogee mbele, waje hapa tuombe. Hayo makaratasi yaliyoandikwa tabia, tabia zinazotufanya tusivuke, tabia zinazotufanya tusio wachungaji wakubwa. Tuko tu bado hapa hapa, tuko bado tu hapa hapa, tunaomba tu kila siku, tunaomba huduma kubwa, tunaomba kuinuliwa, tunaomba sijui nini, tunaomba sijui nini. Je, tabia zako zinakizi? Tabia zako za ubeberu, tabia zako za mababe zinakuvusha? Mababe tuache, tuache kujiinua. Hizo ni tabia zote zinatufanya tusiweze kuinuka. Tuache roho ya kupiga. Haleluya, haleluya, ili tuweze kuwa wachungaji wakubwa. Kwa nini wengine wameweza kuinuliwa? Kwa nini sisi tusiinuliwe? Tabia ambazo ziko ndani, ili tuweze kuvushwa, tunahitaji Mungu.
Mbaya ambazo hapendezi na sisi, ili tuweze kuwa wachungaji wakubwa, ili tuweze kuvuka. Tulete hapa kikapu, tunahitaji wana maombi, tunahitaji mtumishi Felista, wana maombi wa usiku waje mbele tuombe hizo tabia. Nilisema mapema kabisa, mwanzo kabisa, watu waandike, hawajaandika. Yamkini watu wote mna tabia njema. Kwa hiyo tumalize. Hello? Amen. Wekeni kwenye kikapu hizo tuombe. Na kuna tabia za kuombewa, kuna tabia za kubadilika mwenyewe. Sio kila tabia inabadilishwa. Tabia nyingine wewe mwenyewe unatakiwa ubadilike. Nahitaji wana maombi usiku, wana maombi ya hao, Mchungaji Felista, Mtumishi Felista aje mbele. Naamini ambao hawajatoa tabia zao ziko njema kabisa. Tabia zenu ziko sawa. Upande huu, hello. Sijaona kuanzia kipande kwenda nyuma watu wameamka. Amina. Twende mbele za Mungu, twende kuombea. Mungu wetu na Baba yetu, Mungu wa majeshi. Ribo mandirika manda rabo korianda sendi kamandara. Rika manda rabo koria mandi ribosha. Rika manda rabo si rika pandara. Rekeseke mandirikosha. Rapapa seke rako. Rika manda rakase. Ribo shanda rabo koria. Kandirikose nemadi. Karapose karake. Rika mando robosa. Ribo shanda rabosa. Ribo mandiribosha. Rekese dimanda. Raposa karakosha. Rika mandarase. Rapoposika. Rakeshendeka. Riko mandarako. Rika mandiriko. Rapopopose. Rika sakayaba. Rakomanda yabosa. Rakomandirikosha. Reke mandaraposa. Rikosa karako. Rekimandikasa. Rekesaka. Rikopotayata. Retimandikasa. Rikomanda yapo. Riposataya. Rete mandarapo. Ripasata. Retetika. Karakesi. Patayaposa. Rekepata. Rekepata. Rikopota. Rekesaka. Rikota. Mandarasa. Rikoposa. Mandarakosa. Rekesata. Repeposa. Riposata. Yekesoto. Materekosa. Rekekoshata. Rekekosata. Reposata. Matayetoha. Rekekose. Rikopoto. Rapapasa. Rekemata. Riposaka. Rekekosha. Rikosata. Ripoposa. Retetete. Ripapa. Ratapapa. Retete. Kwa Bwana Yesu. Rakosata. Rikopota. Toa Bwana Yesu. Rikapata. Retetomata. Rikopata. Rikatatata. Toa igorabasaka. Rekemataya. Rikapatarata. Rikapatarako. Rekesata. Ripapapa. Rikasata. Retetata. Ripapasa. Ratapasi. Riboshata rabokoria. Rababasa.